Mwaka mwepesi sana kwa watu wenye nia mbili, hawatapenya. Lakini kwa watu ambao wameamua kusimama na Mungu, wenye moyo imara kama jiwe la kusagia la chini, wataimarika katika Bwana. Na nguvu za Mungu zitakuwa nyingi sana juu yao walio imara. Lakini wale ambao wanaishi kwa kulegalega, na hata tutasikia habari mbaya za watu tunaowajua wenye nguvu wakianguka dhambini, lakini wenye moyo imara wataendelea kumtumaini Bwana. Ni moyo wa kuwa na ni mwaka wa kuwa na moyo imara. Sema mwaka wa kuwa na moyo imara. Moyo usioyumba yumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo usiofanyaje? Naomba sasa usimame tukutamkie baraka. Anza Mchungaji Christina, waombe, waombee hawa watu. Mchungaji Focus ataomba na yeye. Glory be to your name, Lord. Kira mashata.
Father, in the name of Jesus, we give you glory, we give you honor. We thank you for your mercy, Lord. We thank you because you've enabled us, Lord, to overcome the last year of 2024.
Oh, yes, God.
And now it is 2025. Father, I surrender your people unto your hands, Lord. Father, I pray for your protection, Lord, that let them walk with your presence from right now, Lord, until Jesus, when you come back, Lord, to take the church with you. Jesus, let your people walk with you. May you give them a strong heart, Lord, because it is a year, Lord, of us having a strong heart and trusting you and serving you and surrendering all what we have for your sake. Lord, may you guide your people. May your power and your presence be upon them. May you be with them always, Lord Jesus. May you not, Lord, be out of their presence, but Lord, may you continue leading them, even at their businesses, even at their home, their families, Lord. May you continue guiding them. May your presence be upon them, Lord, because without you we can do nothing, Jesus. I bless your people from right now, Lord, as they are getting out of this church, Lord. May your presence and your guidance, Lord, continue guiding them, continue leading them, and let everyone who has stepped here, Lord Jesus, let them be with a strong heart, and let them not leave you alone, Jesus, but let them seek your presence always.
In the name of Jesus.
Father, I bless you. I surrender them unto your hands. There will not be any death upon them. I refuse every infirmity upon them. Father, they have repented, Lord. Let them not look back, but let them continue looking forward and thinking upon your guidance and your presence. Lord, I surrender them unto your hands.
Oh, yes.
May you protect them in the mighty name of Jesus, I pray. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya mwaka mpya tena ambao umetupa.
Ategabosa.
Watoto wako wa kike na wa kiume tumeupokea tukiwa nyumbani mwako. Tunaomba e Yesu, kama neno lako la mwaka, e Mungu, mioyo yetu ikawe imara siku zote. E Bwana, tutakapopita kwenye maji mengi, wala hayo maji yasitugharikishe, na tutakapopita katika moto, wala mwali wa moto usituunguze. E Mungu, katupe mioyo imara katika mwaka huu tena.
Oh, yes.
Watoto wako wakachanue maeneo ambayo walififishwa na shetani. Neno lako linasema Bwana, watu wako waliangamizwa ama tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunaomba ukawe ni mwaka wa kusikia kutoka kwako, ukawe ni mwaka wa kufichwa kama ulivyomficha Yesu kipindi kile Herode anataka kumuua. Ukawe ni mwaka wa kutendewa mambo makuu, ambao wamesubiri ajira kwa muda wa kutosha, ukawe pia ni mwaka wa kupata kazi. E Bwana Mungu wa mbingu na nchi, usitupungukie Bwana, hatua zetu zikaongozwe na wewe, na neno ambalo Mungu tumevuka nalo mwaka, ya kwamba tumevuka na uwepo wa kimungu, na huu uwepo usizimike.
Ukaende nasi e Bwana, usituache Simba wa kabila la Yuda. Tazama waviziaji na wale waliowekwa kumendea uhai na maisha yetu. Mungu katupe kibali cha kuwashinda adui zetu, tukawaonee mbali. Na Mungu katuimarishe mioyo yetu wakati wengine wataanguka, wenye majina makubwa. Watoto wako Mungu wakasimamishwe na wakauone utukufu mpya ambao umeuandaa tena. Tembea nasi Yesu, sisi pamoja na Baba yetu ambaye umetupa atuchunge, ukatuimarishe, ukamuimarishe kila atakapokwenda na atakapoingia, neema yako ikamtunze, kibali chako kikatutangulie Yesu, tukakuone na uweza na ukuu wako. Pale ambapo tulilegea mwaka uliopita, mwaka huu tukaimarishwe tena. Kaimarishe magoti yetu, kaimarishe nguvu zetu za kiroho, kaimarishe kutembea kwetu, usomaji wa neno uliopotea ukaurejeshe tena, injili za mitaani tulizoziacha zikarejee tena, mifumo mipya ya kimungu ikaumbwe ndani yetu, magonjwa, mateso, laana, misiba tuliyotamkiwa ukaifishe kwa damu ya Yesu. Na waweka wakfu kwa mwaka huu tena watoto wako, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Baba, naombea familia zetu, watoto wetu walio katika shule za bweni na walio katika shule wanaenda na kurudi. Baba, watoto wetu wanaofanya kazi katika vikosi vya jeshi, wanaofanya kazi za ofisi, wanaofanya kazi za biashara kwenye maduka na kwenye magenge, wanaofanya kazi za hoteli, wanaofanya kazi za kupika chakula, wanaofanya kazi za biashara ndogo ndogo, ukazikuze kutoka chini na kuziinua. Neema yako ikafunike familia zetu, uwepo wako ukatembee pamoja nasi, mkono wako wa nguvu, e Bwana, ukawe pamoja nasi, wema wako ukawaandame watoto wako wanapoingia na kutoka, ukaende pamoja nao, ukatupe kibali machoni pa watu tunaofanya kazi pamoja nao, tukapate kibali machoni pa wakubwa wetu, na kwa ajili ya jina lako Bwana ukaangushe kila mtego unaosimama kinyume chetu, kama vile ambavyo Bwana umelisimamia taifa la Israeli hata sasa, ukiliponya dhidi ya maadui zake wote. Ukafanye hayo kwa kanisa lako kupitia Roho wako Mtakatifu, tukazingirwe pande zote. Baba, asante kwa sababu utatembea pamoja na wale wanaotembea na wewe. Baba wa mbinguni, ukaliponye kanisa lako dhidi ya uchafu na kila ajinuae katika roho akitenda yaliyo kinyume na maagizo yako, Bwana usimwache kufanikiwa, akaonekane dhahiri na wazi. Na kila roho inayotumwa kupambana na kanisa hili, e Bwana usiiache, tangu malango hata madhabahuni, ikaonekane dhahiri na kuonekana. Nawe Bwana ukawe Bwana wa vita katikati yetu, walionyoka mioyo ukawainue, wenye vipawa na karama vikaongezeke. E Bwana, mkono wako usituache. Hatuwezi kwenda peke yetu. Nainua nchi yetu mikononi mwako, namweka rais wetu kwako, naweka wasaidizi wake wote kwako, vyama vya siasa vyote naviweka kwako, naweka mikononi mwako Bwana watu wanaotuhudumia, polisi, wanajeshi, naweka mikononi mwako bunge la nchi hii, naweka mikononi mwako e Bwana mahakama ya nchi hii. Neema yako na hofu yako ikatembee katikati ya nchi yetu, ukatuponye dhidi ya majanga na njaa na tauni, ukatuponye e Bwana Na hata kama iko dhambi inayofanywa katika taifa, e Bwana, kwa ajili ya kanisa lako ukatutazame kwa jicho la huruma. Kila mpango wa adui unaopangwa kuzimu ili damu za Watanzania zimwagike, tunaurudisha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, watu wa Tanzania wakaendelee kuona amani yako na wengi wakakujie na kuokolewa. Ukaliangalie kanisa letu Bwana, ukalitunze, ukatupe kuongezeka, ukatupe e Bwana nguvu za Roho wako Mtakatifu za kutembea pamoja nazo na kuongozwa pamoja naye. Utukufu ni wako na heshima. Watoto wako wanaporudi nyumbani, neema yako iwafunike, uwalinde, uwaponye, uwatetee dhidi ya hila, na mkono wako wenye neema uende na kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya habari njema tutakazozipata kesho. Utukufu ni wako na heshima, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Kanisa tuseme amen. Mungu akakupe kufanikiwa. Mungu akakupe kufanikiwa. Kazi yako ikafanikiwe. Maisha yako yakafanikiwe. Mungu akakupe ushindi dhidi ya dhambi. Mungu akakupe ushindi dhidi ya adui zako. Mungu akakupe ushindi dhidi ya wanaokutafuta. Bwana akakupe neema ya kusimama katika nyakati ngumu, ukapenye. Mlango wako wa neema ukawe wazi na baraka zako zikakupate, wala asiweko wa kuzizuia. Bwana Mungu wa Israeli na awe pamoja nawe. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Tuende na amani.